Sema yule malaika aliyemtokea Yakobo asubuhi na mapema. Inua sauti yako, sema yule malaika aliyemtokea Yakobo akambariki Yakobo asubuhi na mapema anitokee siku ya leo katika jina la Yesu. Inaita sema kwa sauti, yule malaika. Hiyo sauti haitoshi. Unataka upokee baraka za leo? Unataka upokee baraka za leo? Hiyo sauti yako haitoshi. Inua sauti yako, mzidi jirani yako, sema yule malaika aliyembariki Yakobo alfajiri na mapema ashuke leo na kunibariki leo kwa jina la Yesu. Yule malaika aliyembariki Yakobo asubuhi na mapema ashuke leo anibariki na mimi kwa jina la Yesu. Inua sauti yako tena. Aha. Yes, sana roho shipada. Katika jina la Yesu Kristo. Leo kama unaamini kuna kitu kipya, wacha Mungu afanye mambo mapya kwenye maisha yako. Hiyo amen yako haitoshi. Nasema kama unaamini leo Mungu atafanya jambo jipya, sema anapokea. Kila siku Mungu ana mpango mpya na watu wake. Kila siku Mungu ana kitu kipya alichokiandaa kwa watu wake. Huenda jana yako ilikuwa mbaya, lakini leo kwa jina la Yesu ninaamuru baraka mpya, ninaamuru mipango mipya ya Mungu ikufikie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale malaika waliotumwa na Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya siku ya leo, wasiishie njiani. Zile baraka ambazo Mungu alikusudia siku ya leo zisiishie njiani, na kuunganisha nazo, pokea kwa jina la Yesu. Nasema tena, pokea kwa jina la Yesu. Kila siku Mungu ana mpango mpya. Kila siku Mungu ana miujiza mipya. Kila siku Mungu anaruhusu malaika wapya. Wale malaika waliopewa zamu, malaika waliopewa ratiba kwa ajili ya kuhudumia watu duniani siku ya leo, ninaomba malaika huyo ukutane naye. Nasema malaika huyo ukutane naye. Inasema huyo malaika ukutane naye. Kama amina, sema amina kwa sauti kubwa. Kila siku Mungu anakuwa na mpango mpya. Watu wengi hawaamini kwa habari ya mipango mipya ya Mungu, maana Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku ni mpya. Hebu sahau mambo ya jana. Hebu uwe na imani ya leo. Usiwe na imani ya jana, uwe na imani ya leo. Nataka nikwambie leo, huenda jana ulikosa, leo utapata. Huenda jana mambo yako yalikuwa hovyo, lakini leo kuna kitu kipya ambacho Mungu amepanga. Sema napokea. Hebu wakati unamuinua jirani yako, inua mikono yako, sema ndivyo utakavyoinuliwa leo. Mshike jirani yako mkono, inua mikono yake juu. Mgeukie jirani yako, muinue mikono yake juu. Nimesema mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako uso kwa uso. Alafu shika mikono yake miwili. Sema kama anavyokuinua namna hii. Mikono yote miwili, sema kama anavyokuinua hivi, ndivyo siku yako ya leo utakavyoinuka kwa jina la Yesu. Sema amina. Kaa kwenye kiti chako huku unashangilia. Haleluya. Soma nami kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25 na mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Tuliangalia jana, tulikuwa tuna maombi na tumesema tutaendelea kuomba wiki hii tukisimamia Zaburi 71 mstari wa 21. Somo hili niliwe kuligusa kidogo, lakini naamini wiki hii, kama sio wiki hii, kila asubuhi mpaka mwezi uishe, tutaenda kuangalia siri kubwa sana. Na nashukuru wale ambao wanatuangalia pia kwa njia ya YouTube. Ni vizuri unaposikiliza neno hili wajulishe pia na watu wenzako, utakuwa umefanya kazi nzuri sana.
Wanasema ukijiunganisha na wewe utaunganishwa. Haleluya. Unapojiunganisha na hii madhabahu, tayari pia na wewe utaunganishwa na baraka zako. Kama amina, sema amina. Tuliangalia Zaburi 71, anasema laiti ungeniongezea ukuu. Haleluya. Samueli wa kwanza sura 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Tumepata aliyokuwa wa kwanza kusoma leo ndio atakuwa wa kwanza kupata baraka zote za leo. Kama uko serious sema amina. Umepata? Biblia inasemaje? Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwombolezea, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake. Na alikuwa na nini? Alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyu aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Sema amen. Nataka nikwambie, kupitia mke wako, hata kama ulikuwa huna akili nzuri, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kupitia mama huyu, mume wake hakuwa na akili nzuri, mume wake alikuwa na sifa mbaya, lakini bado alikuwa mkuu. Ninaomba Mungu awasaidie wa mama, wawafanye waume zao wakuu. Hiyo amen haitoshi. Nasema wewe mwanamke una jukumu la kumfanya huyu mume wako awe mkuu kwa jina la Yesu. Wamama wote pokeeni upako wa kuwabadilisha waume zenu. Nasema yeyote ambaye umeolewa na yeyote ambaye ataolewa, mume wako kupitia wewe awe mkuu kwa jina la Yesu. Kama amina, rudie tena, sema amina. Biblia inasema mtu huyu alikuwa mkuu. Alikuwa mkuu. Tena sio mkuu tu, alikuwa mkuu sana. Biblia inaonyesha sifa yake ilikuwa nzuri sana. Lakini maandiko yanatupa siri kwamba kilichofanya awe mkuu ni kwa sababu alikuwa na mke mwenye hekima, ni kwa sababu alikuwa na mke ambaye sio wa kawaida. Wacha nikwambie, usimlaumu mume wako ni mvuta bangi, mume wako sijui kitu gani kimetokea. Ni wewe utakayemfanya mume wako awe mkuu. Sema amina. Wacha nikwambie, kuna siri ya ajabu sana. Nilikwambia jana Daudi alikuwa anaomba kwenye Zaburi ile 71 mstari wa 21. Daudi alikuwa anaomba anasema, laiti ungeniongezea ukuu. Laiti ungeniongezea ukuu. Nikakwambia jana nini maana ya ukuu? Kwanza nikakwambia ni haki yetu kuwa wakuu. Tuliangalia Isaka, Biblia inasema Isaka akawa mkuu. Na wakati wa kiangazi maandiko anasema alipanda kipimo kimoja akavuna mara 100. Kwa hiyo ukuu ni haki ya kila mtu. Kila mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu, ndani yake Mungu aliweka ukuu. Na hilo watu wengi hawalielewi, ndio maana leo watu wengi wanaishi maisha ya chini. Ulipaswa kuwa juu lakini unaishi maisha ya chini. Biblia inasema nimeona wakuu wakitembea kwa miguu na watumwa wakipanda farasi. Ni nini? Kwa sababu kuna watu ambao hawaelewi ni nini Mungu alichoweka ndani yao. Leo nataka nikuongezee vitu vichache. Uko tayari kuwa mkuu? Uko tayari kuwa na ukuu? Ukuu nilikwambia jana ni ile kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu. Unapokuwa na ubora, unapoanza kuwa na ubora, manake vitu vyako vinaanza kubadilika. Tayari hiyo ni nini? Ndio dalili ya kuwa na ukuu.
Lakini nini maana ya ukuu leo? Nataka nikuongezee. Ukuu ni ile hali ya kuwa zaidi ya wengine. Ukianza kuwa zaidi ya watu wengine, tayari ile ni ukuu zaidi. Nataka nikuombea asubuhi ya leo kwamba kwa mara ya kwanza uanze kufanya vitu vizuri zaidi ya wengine, uanze kufanikiwa zaidi ya wengine, uanze kwenda kwenye viwango zaidi ya wengine, uanze kufaulu zaidi ya wengine. Sema amina kwa sauti kubwa. Mtu yoyote mwenye roho ya ukuu, mtu yoyote mwenye upako ndani yake, ni lazima aanze kufanya vitu zaidi ya watu wengine. Aanze kufanya vitu zaidi ya watu wengine. Leo tunafanya vitu sawa sawa. Anachofanya jirani yako ndicho unachofanya wewe. Jirani yako ameferi na wewe unaferi. Jirani yako ameshindwa na wewe unashindwa. Huyu analia matatizo na wewe unalia matatizo. Huyu ameferi na wewe unaferi. Lakini unapokuwa na ile roho ya ukuu ndani yako, ukuu unapoanza kudhihirika ndani yako, ni lazima utaanza kuwazidi, utaanza kuwa zaidi. Asubuhi ya leo ninaomba wamama hawa walioko mbele hapa waanze kuwa zaidi ya watu wengine. Ninaomba wababa walioko mahali hapa leo wanaoniangalia pia kwa njia ya YouTube, ninaomba uanze kuwa zaidi ya wengine. Nasema uanze kuwa zaidi ya wengine kwa jina la Yesu. Kama amina, sema amina. Ukuu ni maana yake kuwa zaidi, unaanza kuwa zaidi ya watu wengine. Kama ni mtumishi basi unaanza kuwa kama Mtume Paulo. Anasema kwa sababu ya neema ile niliyo nayo nilitenda kazi kuzidi wengine. Kwa hiyo mkuu ni yule ambaye anakuwa zaidi. Leo tuna watu wengi ambao wanafanya vitu vinafanana. Kile ambacho jirani yako ameshindwa na wewe unashindwa. Kile ambako jirani yako alishindwa na wewe unashindwa. Pale waliposhindwa wengine na wewe unashindwa. Ukuu maana yake ni kuwa zaidi. Ninaomba kwa upako wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, kuna watu wataanza kuwa zaidi ya watu wengine. Nasema pokea upako wa kuwa zaidi ya watu wengine. Kama amina, sema amina, amina. Uko tayari kuwa zaidi ya watu wengine? Ukuu ni kuwazidi wengine. Ukuu ni ile hali ya kuongezeka kiidadi. Yaani unaanza kuongezeka kiidadi. Tunaona maandiko yanasema huyu mtu alianza kuzidi, mifugo yake ilianza kuzidi. Ukuu maana yake ile hali ya kuanza kuongezeka kiidadi. Sema amina. Ulikuwa na gari moja, unakuwa na magari mawili. Ulikuwa na mtaji wa shilingi 100,000, sasa unaenda kwenye mtaji wa 1,000,000. Kuongezeka kiidadi. Watu wengi leo hawaongezeki kiidadi. Ukiangalia vitu walivyo navyo ni vile vile. Hakuna kitu kinachoongezeka. Hakuna kitu kinachoongezeka. Mtu mkuu siku zote huwa anaongezeka kiidadi. Anaongezeka kiidadi. Sasa kuna roho ambazo zimewafunga watu leo wasiongezeke kiidadi. Tuna watumishi wa Mungu leo ambao unakuta huduma zao badala ya kuongezeka zinaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu shetani mara nyingi huwa anazuia ule ukuu. Ibilisi huwa anafunga ule ukuu. Unaposema mimi ni mkuu, lazima tuone idadi inaanza kuongezeka. Na ninaomba asubuhi ya leo, ninaomba siku ya leo, wewe unaniangalia, hiyo nguvu iliyosema hutaongezeka kiidadi, nasema tena hiyo nguvu iliyosema hutaongezeka kiidadi, hiyo laana iliyokufunga usiongezeke kiidadi, sema vunjika kwa damu ya Yesu. Tena kwa sababu sema vunjika kwa damu. Hey, hey. Sema amina. Uko tayari kuongezeka kiidadi? Uko tayari kuongezeka kiidadi? Ukuu maana yake ni nini? Ni ile hali ya kuwa na ushawishi. Watu wanafikiri ukuu ni kuwa na fedha tu. Ukuu ni ile hali ya kuwa na ushawishi. Wakati unaongea watu wanapokea maneno yako kwa machozi na kutetemeka. Wakati unaongea maneno kama ni kiongozi, watu wanayapokea maneno kwa uzito wa hali ya juu. Wakati unaongea watu wanaamini kile ambacho unaongea. Wakati unaongea watu wanayapokea, wanayatendea kazi yale ambayo unaongea. Leo wewe ni kiongozi, ni mkuu wa idara kwenye kitengo chako, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni kiongozi yoyote, ni kiongozi wa nchi. Unaongea watu wanacheka. Unaongea watu wanapuuza kile ambacho unaongea.
Unaongea watu hawafanyi kazi. Ni kwa sababu hujaelewa. Ukuu maana yake kuwa na ushawishi. Greatness is all about influence. Ukianza kuwa na ushawishi lazima utaanza kuongezeka. Sema amina. Kuna watu hawaelewi. Mungu wacha akupe upako. Unaposimama na kuanza kuongea, watu waanze kukuamini. Unaposimama na kuanza kuongea, watu waanze kupokea kwa machozi. Unaposimama kwenye ofisi yako kuanza kuongea, watu wasisahau yale uliyoongea. Unaposimama na kuanza kuongea, yale unayoongea yaingie ndani yao, yawabadilishe watu. Inasema pokea roho ya ushawishi kwa jina la Yesu. Kama ni mfanyabiashara, unapoanza kukaribisha wateja, watu wanaanza kukubali, watu wanaanza kuvutwa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mdomo wako ubadilishwe kwa jina la Yesu. Sema amina, amina. Acha nikusaidie, tunaenda kuomba. Uko tayari? Nisikilize. Wanasema mtu mkuu huwa haanzi na ukuu. Siku zote ukuu huwa huonekani mwanzoni. Mtu yoyote mkuu huwa haanzi na mambo makuu. Ukuu huo mkuu, mtu yoyote mkuu, au nitumie lugha rahisi, mtu yeyote ambaye ni mkubwa huwa haanzi na ukubwa, huwa anaanza katika mwanzo mdogo. Sema amen. Wengi wanajidharau kwamba na mimi nitakuja kuwa mtu hivi, na mimi nitakuja kuwa mkuu kweli hivi, na mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa kweli. Wacha nikwambie, inawezekana. Hakuna mtu yeyote mkubwa alianza na ukubwa. Siku zote watu wakubwa walianza katika mwanzo mdogo. Angalia Yusufu. Yusufu alianza katika house boy. Haleluya. Alitupwa shimoni, akawa house boy. Akatupwa gerezani, akawa mfungwa. Ndani yake kulikuwa na ukuu. Lakini katika mazingira yale, wacha nikwambie, mara nyingi kinachotutesa sisi ni ule ukuu tulio nao ndani. Mateso unayokutana nayo na majaribu unayokutana nayo na haya mateso unapambana nayo ni kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako. Mateso aliyokutana nayo Yusufu ni kwa sababu kuna kitu alikuwa nacho ndani. Kile kitu alichokuwa nacho ndani ndicho kilichomfanya ateswe. Kile kitu kilichokuwa ndani ya Yusufu, ule ukuu aliokuwa nao Yusufu, ule ukuu aliokuwa nao ndani Yusufu ndio ulimfanya atupwe shimoni. Ule ukuu aliokuwa nao Yusufu ndio ulimfanya asingiziwe amebaka. Ule ukuu alionao Yusufu ndani ndio ulimfanya atupwe gerezani. Yaani kinachowatesa watu wengine ni kwa sababu ya kile ulichonacho ndani. Kuna watu wengi leo wanachoka, wanakata tamaa. Oh, najua mimi napitia maisha magumu. Ni kwa sababu hawaelewi. Sio unapitia maisha magumu, ni kwa sababu shetani amekwisha jua una kitu gani kiko ndani yako. Ndio maana kwa sababu ya kile ulicho nacho anajaribu kukupitisha kwenye matatizo, anajaribu kuleta mateso ili yamkini ukate tamaa, ili yamkini siku moja hata useme mimi naamua kujinyonga. Unakata tamaa kwa sababu shetani anaelewa vizuri ndani yako na kitu gani. Kwa hiyo ataruhusu vitu fulani ili uende kuacha hata wokovu, uache hata kuja kwenye maombi, kwa sababu unaona Ibilisi anaruhusu matatizo, mawimbi ya kupige ili ukate tamaa, ili ukate tamaa. Kwa sababu unajua matatizo yakishazidi watu wengi wanasahau hata walichonacho. Mateso yakishazidi watu wengi wanasahau walichonacho. Sikiliza, wewe ni zaidi ya kula chakula. Haijalishi umelala njaa miaka mingapi, wewe ni zaidi ya kula wali na pilao. Wewe ni zaidi ya kodi ya nyumba. Sema amina. Wewe ni zaidi ya kodi ya nyumba. Wewe ni zaidi ya kukosa hela ya kupeleka wanao shule. Kuna kitu kikubwa zaidi ya kupeleka watoto wako shule. Kuna kitu kikubwa zaidi ya kupata nguo za kuvaa. Ibilisi atatumia majaribu, atatumia mateso, atatumia mambo mbalimbali ili ya kupiga hayo mawimbi ili ukate tamaa. Wewe ni zaidi ya kuolewa. Nimekuambia kinachokutesa ni huo ukuu ulio ndani yako. Lakini wacha nikwambie habari njema. Yusufu alijua na kitu gani. Ndio maana hata kumwacha Mungu Kati ya majaribu hakumwacha Jehova, kwa sababu alijua shetani anajaribu kuinua majaribu ili kunifanya nipoteze ukuu nilio nao. Ibilisi anainua vitu ili kunifanya nitoke kwenye mstari. Lakini Yusufu alitunza ndoto yake. Alisema hii ndoto ya ukuu lazima itimie. Haijalishi nitapita kwenye mafuriko, haijalishi nitapita kwenye moto, lakini hii mbegu ya ukuu, hii ndoto ya ukuu lazima itimie. Hii ndoto ya utawala lazima itimie. Ipo siku nitatawala, ipo siku nitakuwa juu. Nakwambia usichoshwe na mateso, usikubali shetani akuue. Asubuhi ya leo nakwambia nyanyuka, ndoto yako ya ukuu itatimia. Kama amina, sema amina. Woo! Hey, Biblia inasema Herode anatafuta kumwangamiza mtoto. Kinachotafuta kuangamizwa sio wewe, ni hicho ulicho nacho ndani. Sasa watu wengi leo wanakata tamaa kwa sababu hawaelewi. Hautafuti wewe, kinatafutwa kile ulicho nacho ndani. Sema amina. Haitafuti ndoa yako, kinatafutwa kile ulicho nacho ndani yako. Ibilisi anajua akishavuruga hiyo ndoa tayari ameshaua ukuu ulio nao. Sasa watu hawaelewi. Sema leo, katika mazingira magumu Yusufu hakukata tamaa. Katika mazingira magumu Yusufu alitunza ndoto yake kwamba haijalishi napitia kwenye mazingira gani, lazima hiki nilicho nacho, hiki Mungu alichoweka ndani, lazima nitakitunza. Sitakubali kiuawe. Ukuu unaweza ukauawa. Kile kilicho ndani yako kama utakuwa makini kitauawa. Tunao watu ambao leo walipaswa kuwa juu sana, lakini walijiachilia, ule ukuu wao ukafa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hapo uliko huwezi kufanya biashara tena. Hapo uliko ndoto zako ulizokuwa nazo zamani umekata tamaa. Ni nini? Ukuu umeshauawa. Wewe ni shahidi, umekata tamaa. Ulikuwa na maono ya kusoma hata PhD, lakini leo umekata tamaa. Ni nini? Shetani ameshafanikiwa kuua huo ukuu ulionao. Ukuu unaweza ukauawa. Tuna watu wengi leo ambao wamekata tamaa tayari. Walikuwa na ndoto zao zamani kwamba watafika mahali fulani, lakini shetani aliibua, alileta vitu mbalimbali, alileta mambo makubwa, aliwapiga kwa mawimbi. Leo wamekata tamaa. Leo inaomba yamkini Mungu kwenye msimu wa Pasaka afufue tena. My God, ungesema amina. Nasema afufue tena huo ukuu ulionao. Nasema Mungu afufue ukuu ulionao tena. Kama amina, sema amina. Hey! Mimi sikiliza, kitu nachotunzaga ni kile Mungu alichoweka ndani yangu. Nasema haijalishi ibilisi ataleta mawimbi aina gani, lakini hawezi kuua ukuu nilio nao. Wacha nilale njaa, wacha watu wazuri watu wangu wa karibu waniache, wacha majaribu yainuke, lakini sikubali, simruhusu shetani auwe kile Mungu alichonipa. Ndio maana leo wengine biashara huwezi kufanya tena, ndani yako hamna, unasema mimi nishajaribu miaka mingi sana. Ukuu unaweza ukauawa. Mgeukie mwenzako, mwangalie, mwambie kitu gani kimeuawa ndani yako. Huwezi kufanya biashara tena. Huwezi kuimba, ulikuwa mwimbaji, huwezi kuimba tena. Umekaa nyumbani, sasa mimi ni mama wa nyumbani. Nini? Ibilisi anashangilia, tumekwisha ua ukuu alio nao. Lakini leo nafufua. Kuna watu kwenye msimu wa Pasaka watainuka tena, watanyanyuka tena, wataenda tena, watafufuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kama amina, sema napokea. Woo! Ukuu wako usiuawe. Sema amina. Tunasema 90% ya watu waliofanikiwa sana inategemea alimuoa nani, aliolewa na nani. Ndio maana siku moja Bill Gates akasema mafanikio yangu mimi Bill Gates yametokana na ndoa yangu nzuri. Siku zote uelewe wewe ambaye hujaolewa kwamba mtu anayekuoa au utakayemuoa ataamua utakuwa mtu wa aina gani. Ukuu wako unategemea mtu unayemuoa au atakayekuoa.
Huwezi kuwa mkuu zaidi ya ndoa yako. Tahadhari. Sema amen. Tunaenda kuomba sasa. Yoyote aliyekukandamiza, sema haleluya. Aliyekandamiza ukuu wako, aliyeua ukuu wako, aliyezuia ukuu wako, tunaenda kumkanyaga kwa jina la Yesu. Sema amina. Kama wewe mpaka leo unaenda kuomba mboga kwa jirani, uko mbali sana. Yaani mpaka leo unaenda kuomba mboga kwa jirani. Jamani naomba mniongezee. Unaenda kuomba mboga kwa jirani. Wewe ni mtu mkuu sana. Nasema wewe sio omba omba. Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Kuna nguvu za giza ambazo zinakamata watu wasio wakuu. Kuna nguvu za giza zinawafanya watu waendelee kuwa chini. Kuna nguvu za giza zinaweza zikamfunga mtu asiwe mkuu. Ukuu unaweza ukauawa, nimekwambia. Ukuu wako unaweza ukazuiwa. Kuna watu wanajua kabisa una kitu kikubwa ndani, lakini hawakupromote, wanakuzuia, na wewe umekubali kuzuiwa. Tunaenda kuomba leo. Popote pale ambapo wamekamata, wamefunga ukuu wako, tunaenda kupeleka damu ya Yesu, huo ukuu wako uachiliwe. Uko tayari kwa ajili ya maombi? Wakati unakuja mbele, unakuja kupokea upako wa kuwa mkuu. Kama wewe unaniangalia pia kwa njia ya YouTube, huenda wewe ulikuwa na ndoto kubwa sana za kuwa mtu mkubwa, lakini leo ndoto zako ni kama vile umeziacha. Leo umekata tamaa kutokana na mambo uliyopitia, kutokana na mateso uliyopitia, umeamua kunyoosha mikono juu. Leo inawezekana kufufuka tena. Sema amen. Uko mbele wakati unatoa sadaka yako, kama nilivyokusisitiza tangu siku ile ya juzi, tangu wiki iliyopita, nikasema unapokuja asubuhi, hebu toa sadaka yako maalum ya kipekee, kwamba Mungu, naanza siku ya leo na sadaka, na tupo tunaendelea na operation ya kujenga mlima wetu wa maombi. Nikasema ni vizuri, chukua sadaka yako, toa, mwambie Mungu, najiunganisha na upako ule wa kule mlimani, najiunganisha na kazi ile ya kule mlimani. Sema amina. Unapoanza siku, anza na kutoa kitu kizuri, na hiyo ni unabii, that's prophetic. Nyosha mikono yako wewe ambaye hujatoa sadaka yako, hem, chukua sadaka yako, hebu irushe madhabahuni, toa kwa imani. Wewe unaniangalia pia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube. Kuna watu wengine wako Dar es Salaam, wengine mnatuangalia kule Songea, wengine Iringa, wengine Arusha, wengine mpaka Marekani. Tunapokea sadaka zenu, Mungu awabariki sana. Nakumbuka hamtoi sadaka kunisaidia, bali mnatoa sadaka kwa ajili ya kujisaidia wenyewe. Kumbuka unapotoa sadaka ni kwa ajili yako, wala sio kwa ajili yangu mimi. Na naomba asubuhi ya leo upokee baraka. Ninakuombea baraka. Wewe unaniangalia kwa njia ya YouTube saa hii, uko Dar es Salaam unaenda kazini, ninaomba baraka za Mungu ziwe juu yako. Unapotoa sadaka yako, Mungu akuunganishe na watu wapya asubuhi ya leo, siku ya leo, kwa jina la Yesu. Uko tayari kuomba wewe ulioko hapa mbele? Sema kwa jina la Yesu. Hebu ongeza sauti. Wanasema kila kitu cha mtu mkuu ni kikuu. Inua sauti, sema kwa jina la Yesu. Ukuu wangu uliozuiliwa uachiliwe. Sema ukuu wangu uliozuiliwa uachiliwe kwa jina la Yesu. Ukuu wangu uliozuiliwa uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukuu wangu uliozuiliwa uachiliwe kwa jina la Yesu. Inua sauti yako juu, tamka neno, sema neno. Ukuu wangu uliozuiliwa kwa jina la Yesu. Kila laana iliyozuia mimi kuwa mkuu kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukuu wangu uliozuiliwa, ukuu wangu uliozuiliwa kwa jina la Yesu, uachie, achio. Shikamanda baba. Inua sauti yako juu, piga kelele, omba, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukuu wangu uliozuiliwa, yeyote aliyezuia, waliofunga ukuu wangu, waliofunga nyota yangu kubwa, piga kelele mbele za Bwana, piga kelele mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukuu wangu uliozuiliwa, ukuu wangu uliofungwa kwa jina la Yesu Kristo, sema achio. Inua sauti yako juu, endelea kuomba, Endelea kuomba. Endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. My God, my Lord. Omba kwa imani. Jesus, Jesus, Jesus. Ukuu wangu uliozuiliwa, iwe ni kwa nguvu za kichawi, iwe ni kwa njia ya mawaganga, ukuu wangu uliozuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema sitakuwa mkuu, fire! Rikasababa. Yes, Lord. Come out in the mighty name of Jesus. Haya, haya, haya. Waliofunga ukuu uliozuiliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, piga kelele mbele za Bwana. Piga kelele mbele za Bwana. Come on! My God, my Lord. Upako wa asubuhi ni huo. Upako wa asubuhi ni huo. Nani aliyefunga ukuu wako? Nani aliyefunga ukuu wako? Nani aliyefunga ukuu wako? Yeyote aliyezuia usiwe mkuu, waliosema utaendelea kuwa chini, vunja hiyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema kwa jina la Yesu, ukuu wangu udhihirike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sitaendelea kuwa chini, sitaendelea kubaki chini, nitaendelea kuwa juu. Nataka nikutabirie mafuta hayo yakafanye kazi siku ya leo. Mafuta hayo yakakuletee kitu kipya siku ya leo. Mungu akuletee watu wapya leo. Malaika wakuletee watu wazuri siku ya leo. Malaika yule aliyemtokea Yakobo akutokee pia na wewe leo, na kuunganisha na baraka zako siku ya leo, na kuunganisha na baraka zako siku ya leo, ukafanye mambo makubwa kiurahisi kwa jina la Yesu. Nasema ukafanye mambo makubwa magumu kiurahisi kwa jina la Yesu. Chochote kilichoshindikana kiwezekane leo kwa jina la Yesu. Baba, natamka ushindi juu ya kesi unapoenda mahakamani, pokea ushindi kiurahisi kwa jina la Yesu. Na kuunganisha na watu wazuri. Mungu akupe fedha alizokusudia siku ya leo. Kila mkono ulionyooshwa siku ya leo usiwe mtupu, uwe na kitu cha kuonyesha. Kila mkono ulionyooshwa leo usiwe mtupu, uwe na kitu cha kuonyesha kwa jina la Yesu. Amen. Jifunike kwa damu ya Yesu mara 7. Damu ya Yesu mara ya kwanza, damu ya Yesu mara ya pili, damu ya Yesu mara ya tatu, damu ya Yesu mara ya nne, damu ya Yesu mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, damu ya Yesu. Kesho kuna mtu mmoja atakuja na milioni 1 hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka shilingi milioni 10. Mungu akufanyie muujiza wa milioni 10. Naona mikono ya watu hapa inashika fedha, inahesabu fedha. Endelea kuita fedha kwa ajili ya siku ya leo. Huku unaenda kazini, sema naita milioni 10 kwa jina la Yesu na kukamata kwenye mikono yangu. Milioni 100 njoo kwenye mikono yangu. Huku unaenda kazini, Bwana Yesu akubariki sana. Kama we ni mgeni leo mara ya kwanza,